Simba na Yanga zikicheza michuano ya kimataifa, Simba katika ligi ya mabingwa Afrika, lakini Yanga kombe la shirikisho. Simba Sports Club wataanza akiwa nchini Morocco dhidi ya Wydad Casablanca, lakini Yanga Afrika wao katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Mbele yako ni naye afisa habari wa Ruvu Shooting Masau Bwire. Tunakwenda kuzungumza naye atuambie tathmini yake namna ambavyo kama Watanzania tuna neno gani kuelekea katika michuano hii. Masau, kwanza heshima yako, shikamoo.
Marahaba bwana, habari ya asubuhi.
Nzuri kabisa.
Ya mimi ni washukuru na niwapongeze kwa namna ambavyo mmekuwa mkiwahabarisha Watanzania masuala mbalimbali ya michezo, na kwa sasa tukiangazia timu zetu hizi mbili kwa maana ya Simba na Yanga zinazoshiriki mashindano ya CAF, moja ligi ya mabingwa na nyingine kombe la shirikisho. Mimi kama Mtanzania mzalendo, kuna watu nadhani ni wanafiki hivi au chawa mnapenda kuita sasa hivi watoto wa mjini, kwamba wapo wanaonipeleka mimi ni mnazi wa Simba, lakini wapo wanaonipeleka mimi ni mnazi wa Yanga. Sasa hao watu nadhani wanataka kunigombanisha. Hao wanaosema mimi ni mnazi wa Simba wanataka kunigombanisha na watu wa Yanga, wanione kwamba huyu kumbe yuko Simba, huku kwetu hatufai. Lakini wale wanaosema mimi ni mnazi wa Yanga pia vivyo hivyo wanataka kunigombanisha na watu wa Simba kwamba mimi ni mtu wa Yanga, kwa hiyo huku kwa Simba sifai. Kumbe mimi niko neutral kabisa. Kwenye hizi timu mbili nilishaeleza, zote nimezipenda kwa nyakati tofauti na nikazishabikia kwa moyo wote, lakini nikaja kuziacha zote, isipokuwa nazipenda zote mbili zinaposhiriki katika mashindano ya kimataifa. Nadhani Watanzania wamekuwa mashuhuda. Nimekuwa mstari wa mbele kuhamasisha, kuwasihi Watanzania tuzisapoti timu hizi ili ziweze kufanya vizuri. Kwa hiyo mimi ombi langu kuelekea katika hizi mechi mbili, Simba atakapowashinda Wydad, nchi yetu itakuwa imetangazika sana. Yaani na wewe ambaye uko Yanga unapokwenda huko akasema huyu ni Mtanzania, watasema ndiko kule inakotoka ile timu ya Simba. Kwa hiyo mambo yetu yanaweza yakawa mazuri, na hata soko la wachezaji katika mataifa mengine kwa mafanikio tu ya klabu hizi mbili inaweza ikawa kubwa. Kwa hiyo mafanikio ya Simba ni mafanikio ya Watanzania wote. Mafanikio ya Yanga katika mashindano ya kimataifa ni mafanikio ya Watanzania wote. Kwa mimi kama Masau Bwire mzalendo, furaha yangu itakuwa kubwa sana nikiona hizi timu zinasogea hatua nyingine mbele ya mashindano wanayoyashiriki. Simba iende hatua ya nusu fainali ya mashindano haya ya ligi ya mabingwa Afrika, lakini Yanga pia iende hatua nyingine ya nusu fainali katika mashindano haya ya kombe la shirikisho. Ni kuitangaza nchi, pamoja na kwamba ni wao kama timu, lakini mafanikio yao yanaitangaza nchi ya Tanzania kimataifa. Sasa kinachonisikitisha sana ni ule, mimi nasema ni uhasama, mimi nauona kama ni ushamba. Hebu fikiria wewe mshabiki wa Simba, Yanga akifungwa na Rivers, faida yako ni ipi? Unafaidika nini? Au Yanga akimshinda Rivers, wewe hasara ni ipi utakayoipata? Au wewe Yanga, Simba akifungwa na Wydad, wewe unafaidika nini? Mimi nadhani tungebaki kuwa mahasimu kwenye ligi yetu hapa ya ndani. Timu hizi zinapokuwa kwenye mashindano ya kimataifa, tuzisapoti, Tuzipe nguvu zifanye vizuri. Wanaitana watani wa jadi, sidhani kama utani wanaujua. Kwenye misiba huko tumekuwa tukishiriki, mtani anakuja anasherehesha msiba, anauchangamsha msiba mpaka anapewa, kuna vijisenti senti pale anapewa vile vijisenti, si vya bure, yani ni kumshukuru kwa kazi nzuri aliyoifanya wakati wa matatizo. Sasa sisi watani, wakati tunapohitaji msaada wako kama mtani, wewe unataka tuangamie. Sasa huo sio utani. Mimi niwaombe Yanga na Simba kwenye mashindano ya kimataifa wawe na utani wa kweli, wasaidiane kwenye shida. Tunapokuwa kwenye mashindano, ile ni vita, ile ni shida, ni changamoto. Sasa washirikiane kwenye shida na changamoto hiyo ili mafanikio yawepo. Vile vijisenti senti vile vya kupongezana basi vitolewe. Lakini ni ajabu, Yanga anacheza lakini Simba wanawatafuta wale wapinzani wa Yanga, wanawapa mbinu za kumfunga mtani. Simba anacheza kadhalika Yanga wanawatafuta wale wapinzani wao, bwana piteni hivi, hao wenzenu wanafanya hivi, mkifanya hivi mtashinda. Kweli juzi nilisikia wakati Yanga yuko Nigeria, kwenye mitandao nilikuwa naona wanasema Nigeria wameungana kama taifa kwa ajili ya mechi hii. Lengo lao ni kuhakikisha kwamba timu hii inafanya vizuri. Tuliwazidi tu maarifa, lakini walikuwa pamoja kwa umoja wakisaka ushindi. Sisi wa Tanzania tunashindwa nini? Kama tukiungana tukazisapoti hizi timu Simba na Yanga kimataifa, Simba na Yanga wakawa pamoja kimataifa wakasapotiana, hizi timu zingekuwa mbali sana, lakini zinaumizana zenyewe. Niombe kwenye hizi mechi ambazo zinatupeleka kwenye hatua nyingine kubwa zaidi katika mashindano ya CAF, hebu wa Tanzania tubadilike japo kidogo tu, tusapotiane, tuache uhasama, twende na utani wa jadi, twende kama watani. Mtani unapokuwa na shida anakuja kukusapoti, kukutia moyo. Sio mtani uwe na shida anageuka kuwa adui ndo anakukandamiza ili upotee kabisa. Kwa hiyo mimi niwatakie kila laheri, niwatakie mafanikio Simba huko waliko, japo watu wanasema mambo yatakuwa magumu huko, lakini lolote ambalo hulitarajii linaweza likawa, na pale ambapo watu wanaona ni pagumu, Mungu anaweza akafanya wepesi na pakawa pepesi kweli kweli. Kwa hiyo niwaombee wapate ushindi huko, wavuke waingie hatua nyingine. Kadhalika Yanga ambao wako nyumbani pale kwa Mkapa, wasiende kwa kubweteka, kwa sababu tayari walikwisha ifunga hiyo timu kule nyumbani. Mpira huwa hauko hivyo. Unaweza ukafanya hivyo halafu ukaja ukaumia, ukajilaumu wakati tayari huna namna ya kujinasua. Waingie uwanjani wakiwa wanajua kwamba tunakwenda kupambana na wenzetu wamejiandaa. Twende tukiwa fulu mziki, mapambano yawe ni makubwa, yani hamsha hamsha mwanzo mwisho mpaka dakika ya 90 kuhakikisha kwamba wanaibuka na ushindi na hatimaye wanasonga mbele.
Labda linaweza likawa tu swali la kizushi, wale ambao wote wanakuhusisha na Simba Sports Club, pengine kile kipindi ambacho ulikuwa ukivaa barakoa ya Simba na hawajawahi kuona ukifanya hivyo kwa upande wa Yanga Afrika, labda ndio maana wanahusisha wewe na Simba.
Nilivaa barakoa ya Simba kwenye tukio, lilikuwa ni tukio la msiba, na kipindi hicho tulikuwa na mlipuko wa corona. Sasa Yanga pia kungetokea shida hiyo, hatuombei, na unalazimika kuwa na kifaa kama hicho. Wakinipa mimi navaa. Hata jezi siku ya mechi kesho kutwa wakinipa mimi navaa, naingia uwanjani nimevaa jezi ya Yanga, wakinipa, wakiniletea, kwa sababu nina mapenzi nayo katika mashindano ya kimataifa iweze kufanya vizuri. Kwa hiyo mimi bwana sibagui, nimesema kwenye masuala ya pamoja ya kitaifa ambayo yanalitangaza taifa kupitia hizo timu, mimi nitakuwa nazo, nitazisapoti, nitaziunga mkono kila moja kwa wakati wake.
Yanga wakiwa na la kwao ambalo lina kupitia wao linatangaza taifa, nitawasapoti kwa asilimia zote. Kadhalika Simba vivyo hivyo. Ule ulikuwa ni msiba bwana. Yanga walipata msiba, nikashindwa kwenda, wakanipa barakoa nikaikataa. Haikutokea. Kwa hiyo ulikuwa ni msiba na nikalazimika kipindi hicho lazima uwe na barakoa. Na walikuwa na barakoa wameziandaa kwa ajili ya wale waombolezaji. Kwa hiyo hilo halikuwa na shida, lakini watu wakalichukulia na huwa naona ikitokea tu wanaweka ile picha, wanaangalia na furahi tu.
Unafanya kuhusisha.
Wananihusisha na kitu kama hicho, lakini huwa nafurahi. Lakini mimi najua kwamba msimamo wangu ni upi, na wajue kwamba wanaonipeleka huko wananikosea heshima. Wanaonipeleka kwamba mimi ni mnazi wa Simba na wale wanaonipeleka kwamba mimi ni mnazi wa Yanga, kwa kweli wananikosea heshima. Mimi nazisapoti timu zote zinapokuwa zinashiriki katika mashindano ya kimataifa au wakiwa na jambo lolote ambalo linalitangaza taifa, niko tayari kuwasapoti kila mmoja kwa wakati tofauti.
Sawa, tusimame, tumalize kwa kusimama. Masau, tumekuzoea ligi huwa inapoenda ukingoni kumalizika, huwa unapenda kuchagua mchezaji wako bora, lakini msimu huu unakwenda kumalizika, umekuwa kimya, hatusikii misemo NATO si nini, umekuwa ukifanya hivyo. Ligi inakwenda kumalizika, nikikupa nafasi katika ligi nzima, timu zote, ni mchezaji gani ambaye amekuvutia sana, unaweza kusema huyu kwangu mimi the best?
Yeah, huwa sipendi kuonesha kwamba huyu ni bora kuliko mwingine, japo ni utaratibu upo mpaka FIFA na wapi wanafanya hivyo. Lakini tusubiri ligi ikamilike, kwa sababu mtu anaweza akafanya maajabu ambayo mtu mwingine hajafanya na huyo akaonekana ni bora, wakati wewe tayari umeshamchagua wa kwako kwamba bwana, mimi msimu huu naona huyu ni bora zaidi kuliko hawa wengine, na msimu haujaisha. Halafu hapa katikati akatokea mwamba mmoja akafanya jambo kubwa ambalo kila Mtanzania anasema yule anastahili. Huoni kama utakuwa umeaibika bwana? Kwa hiyo mimi nadhani nipe fursa, nipe muda, tumalize ligi. Utakapokuwa umeniuliza swali hili, nitakuwa na wigo mpana wa kulijibu vizuri kwa ufasaha, kwa sababu hakuna atakayerudi kuuliza kwamba jamani, mbona huyu alisema huyu, mbona huyu kafanya vizuri zaidi kuliko huyu aliyemsema. Sasa hapo nitakuwa nimeingia kwenye utata kidogo.
Misemo msimu huu haukuwa nao hata kidogo, kwa sababu gani? Pengine labda Ruvu Shooting haijakufurahisha?
Sio Ruvu Shooting haijanifurahisha. Ruvu Shooting inawafurahisha Watanzania wote, ila tu matokeo hayakuwa rafiki sana. Lakini kandanda linalochezwa pale uwanjani watu wanaliona, wanashuhudia na wanakubali.
Basi
Lakini sasa matokeo yakawa tofauti na kile kinachofanyika uwanjani. Unajua wakati fulani unaweza ukacheza sana mpira, ukauchezea sana, lakini nyavu za mpinzani ikashindikana kutikisika. Hilo ndilo lilikuwa tatizo letu msimu huu. Na ndio sababu tunasema wakati fulani Mungu ana makusudi yake. Na siku zote mtangulize Mungu. Sasa katika hii hali tulionayo bado tunayo nafasi. Tukitumia vyema hizi mechi tatu zilizosalia, huku tukiwaombea hawa wenzetu tunaofuatana fuatana hapa, Mungu awarudishe nyuma kidogo zile mechi zao hizi waharibu, basi tunakuwa na nafasi ya kusalimika. Nikaomba kwamba sasa huwa napita njiani, Watanzania wanasema Bwire, tunakuombea bwana, tunakuombea, bado tunahitaji uendelee kuwepo. Nikawakumbuka watu wa Ninawi. Watu wa Ninawi, kwa wale wanaosoma maandiko, walipata tatizo kule, walipata shida, wakamlilia Mungu kilio kikubwa, mpaka watu wakafikia hatua ya mavazi haya wakavaa magunia.
Ndio.
Mungu akasema ipo kila sababu ya kuwaokoa watu hawa. Akatengeneza mpango mahususi wa kuwaokoa. Akatuma mtu kule, nenda kawaokoe watu hawa. Yule mtu alikwepa kwepa kwenda, mara angushwe baharini, lakini kwa sababu Mungu alisema lazima uende alimezwa na samaki Akamtapika kule kule. Kwa hiyo inawezekana Watanzania watakapoendelea kuomba, wanaiombea Ruvu Shooting, na sisi wenyewe tukazidi kuomba, Mungu atasikia kilio hiki, ataivusha Ruvu Shooting kama alivyookoa wale watu wa Ninawi. Asante sana.
Tumalizie hivi na leo tunaanza tamasha letu kubwa kabisa la kupinga ukatili kupitia Mheshimiwa Waziri Gwajima. Masau Bwire, pengine una neno lolote la kupinga ukatili kijinsia, wanawake na watoto, waeleze wa Tanzania.
Ya, mimi by professional ni mwalimu.
Ndio.
Na kule mashuleni tuna vitu hivi vinatengenezwa na watoto wenyewe. Wanachagua nani wanaona hawa watoto. Kwa kweli ni jambo ambalo halina afya, ni jambo ambalo linadhalilisha, ni jambo ambalo linatesa, lakini ni jambo ambalo linaporomosha maendeleo ya mtoto katika nyanja zote za kimaisha anazozipitia kwa lengo la kufanikiwa. Kwa hiyo mimi kwanza nipongeze serikali, nipongeze wizara kwa kuweka mkakati huu wa kupinga ukatili wa kijinsia wanaofanyiwa hawa watoto wadogo walioko mashuleni na hata hawa walioko mtaani. Vingine vya kufanya washindwe kusoma vizuri, kwa sababu unapomfanyia ukatili mtoto anakuwa anawaza kile anachofanyiwa au kile alichofanyiwa ambacho hakiendani na malezi ya kawaida kwa binadamu mwingine yeyote yule. Kwa hiyo kuwaza kule kunamfanya ashindwe kufanya vizuri hata katika jambo lolote ambalo analifanya la kimaendeleo. Kwa hiyo tuungane wa Tanzania katika swala hili kuhakikisha kwamba tunalipinga kwa dhati, si kinafiki, tunalipinga kwa dhati kuhakikisha kwamba tunakuwa na watoto ambao wana afya njema tangu mwili na akili pia, kwa kutokuingiziwa mambo mengine kutokana tu na kwamba amekatiliwa katika jambo fulani.
Asante na nikushukuru sana.
Nami nikushukuru, siku na kazi njema. Asante.
Mtazamaji wa Manara TV, huyo ni afisa habari wa Ruvu Shooting Masau Bwire. Tukimalizana hivyo, nakumbuka amesisitiza swala la kupinga ukatili wa kijinsia wanawake kwa watoto. Kumbuka Manara TV, muda mchache kutoka hivi sasa tutaungana na Watanzania wengine katika viwanja vya Leaders Club kwenda katika tamasha hilo. Asante. Jina langu David Felician, nyuma ya kamera ni Amandimbo akimaliza hivyo. Asante.